Na tusikubali miradi ya chama wakatokea watu wachache wakajaza matumbo yao kupitia miradi ile. Nimewahi kusema maeneo kadhaa, naomba niwaambie na hapa pia. Chama hiki kitajengwa na watu wenye mioyo, lakini chama hiki kitatafunwa na watu wenye meno. Tusikubali kuwa na meno ya kutafuna hiki chama. Tukubali kuwa na mioyo ya kujenga chama chetu ili kuwa imara zaidi. Kwa sababu naamini tukiwa na chama kilicho imara zaidi kiuchumi, tukiwa na chama kilicho imara zaidi kuanzia kwenye mashina mpaka huku juu tuliko sisi, maana yake ni kwamba maendeleo tunayoyakusudia katika maeneo yetu tutaweza kuyapata kama tunavyokusudia. Ndugu zangu wana Handeni, wana CCM wenzangu na wale ambao sio wana CCM, tumetembelea kwenye maduka yale, tumeona, tumesikia yako ambayo tutakwenda kuyafanyia kazi kama viongozi wa mkoa ili kuwasaidia wenzetu wa wilayani kuondoa changamoto ile ambayo inawakabili. Lakini tumeona pia kiwanja kile kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi wa chama chetu pamoja na jumuiya zake. Mimi katika kitu ambacho mmenifurahisha kimojawapo ni kile, kwa sababu ni kitu ambacho kiko mawazoni mwangu, ni kitu ambacho nafikiria kukifanya. Tuwe na nyumba za watumishi wa chama chetu pamoja na jumuiya zake kwenye mkoa mzima wa Tanga. Mkoa wa Tanga tuna wilaya 8 kiserikali, lakini kichama tuna wilaya 9. Na kila wilaya inaingia nyumba 4, kwa maana ya katibu wa chama pamoja na jumuiya zake. Mara 9 ni nyumba 54. Naamini kwa ushirikiano wa mimi na wenzangu kamati ya siasa mkoa wa Tanga, tukishirikiana na kamati ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya zetu zote, ndani ya miaka 5 ya uongozi wangu tunakwenda kujenga nyumba zote 54 kwenye mkoa wa Tanga. Naamini ni jambo ambalo linawezekana. Wakati mwingine ndani ya chama chetu tunashindwa kuendelea mbele kwenye miradi ya kimaendeleo kama hiyo ninayozungumza, kwa sababu tunakosha kushiriki sana. Naamini kwa ushirikiano tunakwenda kuufanya wa kasi ya ajabu ndani ya chama chetu kwenye mkoa wetu wa Tanga, tunakwenda kufanya miradi mikubwa ya kimaendeleo kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa chama chetu.
Msisitizo wangu mkubwa kuanzia miaka 5 iliyopita, wana CCM tumejaliwa kuwa na utajiri mkubwa, lakini hali tunayoona hapa ni ya kusikitisha kusema ukweli. Badala ya kuwa tulitakiwa tuwe tumeendelea, lakini tunakuta kuna magofu. Lakini nina imani katika uongozi wako, mimi nilikuwa msaidizi wako mkuu katika kipindi cha miaka 5, tunaweza tukafanya mabadiliko. Lakini wanahandeni na wilaya zote za mkoa wa Tanga, ni wajibu wetu kusimamia miradi hii. Kupata miradi ni jambo jingine na kuisimamia kuleta fedha ni jambo jingine. Lakini kwa kweli miradi ya CCM haisimamiwi ipasavyo. Ya kwangu ilikuwa ni msisitizo ni huo, tusimamie miradi yetu na tuone faida. Kwani tukishirikiana jambo lote linakuwa ni rahisi kuliko kumtegemea mtu mmoja au wawili wafanye.
Na uwanja huu wa mpira una hati. Kwa nini tumekuleta hapa? Kwa sisi wana Handeni tunakujua wewe na katibu wako ni wana michezo. Tumetaka muione fursa iliyopo hapa, mtusaidie mawazo. Kiwanja hichi siku moja hizo timu zinazoitwa kubwa Tanzania, ingawa kwa sasa moja, ziweze kuja hata kufanya mazoezi kwenye kiwanja hichi. Lakini timu zetu za mkoa wa Tanga akiwemo Coastal Union na African Sports wahamishie mechi nyingine kwenye kiwanja hichi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.